Uhali gani mfuatiliaji wa simulizi nzuri kutoka The Story Lab Company. Karibu katika simulizi nyingine nzuri na ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Liache Chozi Langu. Liache Chozi Langu ni simulizi ambayo imeandaliwa na mkurugenzi mwenyewe wa The Story Lab Company, Frank David, ambaye anapatikana kwa WhatsApp namba 0769 51 00 60 na kusimuliwa kwako nami Alphonse Lukindo ambaye ninapatikana kwa WhatsApp namba 0744 77 42 11. Na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram @storylab_official na YouTube kama The Story Lab Company, ili uendelee kupata simulizi nzuri hizi ambazo zitakufunza katika maisha. Matatizo tumeumbiwa binadamu. Muda mwingine unaweza kukata tamaa kabisa kwa fikra kwamba wewe ndiyo ambaye unapatiwa manyanyaso na mateso tu. Lakini chukua muda wako, kaa barabarani, kisha uliza watu 10 tu ambao pia ni wapita njia juu ya matatizo yanayowazunguka. Hakika utagundua yako ni madogo. Unaweza kuwa mpole mwenye kuonyesha tabasamu ambalo limeficha matatizo yako, lakini binadamu wanaweza kukuumiza kwa maneno yao, masengenyo, na hata wakati mwingine wakatamani ufe ili tu iwe furaha kwao. Wasingekuwa binadamu mpaka sasa familia yangu ingekuwa na maendeleo, amani, furaha na yenye baraka. Lakini nakumbuka na siwezi kusahau kabisa, kuna siku moja nilikuwa chumbani nikimwandalia Frank chakula cha jioni, maana ndiye alikuwa chaguo la moyo wangu na nilimpenda mpaka akanioa, nikaanza kuishi naye pamoja. Lakini siku hiyo Frank mume wangu alikuwa amenuna sana. Frank mume wangu, tatizo nini? Mbona leo huna furaha? Wastara, nimechoka kuishi hivi. Hivi unadhani huko nje wananichukuliaje? Yaani muda wote huu tuko pamoja, hata kichefuchefu sijaona. Naomba uchukue virago vyako urudi kwenu. Nimechoka kusemwa na ndugu, alijibu mume wangu akiwa na hasira sana. Hapana Frank, usichukue maamuzi hayo. Mtoto ni majaliwa. Naamini tutapata mtoto mume wangu. Usisikilize maneno ya watu kwenye mahusiano yako. Hayajengi mume wangu, yanabomoa tu, nilimjibu Frank nikiwa katika sura ya huzuni sana. Mume wangu alianza kubadilika. Akija nyumbani anahakikisha amelewa. Kutokana na pombe zake alikuwa anaongea maneno ambayo yalikuwa yanautesa sana moyo wangu. Hata huduma ya chumbani akaanza kunibania. Kila nilipoonyesha kunyenyekea ili akae sawa, lakini majibu mabaya ndio nilikuwa nikipatiwa. Hivi wewe mwanamke, mbona unachobwa sana? Kwani wanaume wako wangapi duniani? Mimi kweli nimechoka Wastara. Naomba tu uondoke. Si utafute mwanaume mwingine ambaye hana uwezo wa kuzaa mtoto kama wewe ili muishi hivyo hivyo, alisema Frank bila hata huruma. Lakini kwa sababu nilikuwa nampenda, nilipambana sana kuendelea kuwa king'ang'anizi kwake. Siku moja nikiwa nafanya usafi chumba nilichokuwa nikilala na mume wangu, lakini Frank alienda kuninywea pombe za asubuhi. Kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anauza hapo hapo pombe. Sasa kwa sababu ya ulevi wa mume wangu, bila hata aibu, akapendana na yule dada na akamwambia aje anipige, kisha mimi nichukie ili niondoke, alafu Frank aishi na yule Lucy pale nyumbani. Kweli wakati nafanya usafi nilishangaa kumwona yule dada aliyekuwa amevaa sketi fupi sana yenye kumshangaza mwanaume yoyote mwenye matamanio kuingia ndani. Dada, dada, naomba upishe kwa mume wangu, alisema Lucy. Nikupishe kwangu? Nikupishe wewe kama nani? Kwa taarifa yako umechokwa dada, Mtu gani huzai? Mume wako yupo hapo nje, kaongee naye, kwa jina naitwa Lucy. Alafu waga siongei sana, nimemaliza. Kwa msaada zaidi labda uwe msaidizi wangu wa kazi humu ndani, alisema Lucy akiwa ananibinulia macho. Hasira zilinipanda, machozi yakanitoka. Nilimshika shingo yule dada kisha nikamdondosha kitandani. Nakufa, nauliwa ndani, njoo nisaidie mume wangu, alisema Lucy. Hapo hapo Frank akaja. Yule malaya yako ameniumiza, angalia hivi alivyonitoboa na kucha. Frank alichukia sana, alinizaba kofi ambalo sitalisahau maisha yangu yote. Kipindi bado nimezubaa, akanipiga mtama. Nilijigonga kichwa chini mpaka damu zikaanza kutoka puani, na niliogopa zaidi, hata mdomoni pia damu zilikuwa zikinitoka.
Mpuuzi sana we, unampiga huyu mwanamke unamfahamu, alisema Frank, kisha kuchukua nguo zangu na kuzirusha nje. Akasahau kabisa kipindi ananileta kwake hakuwa na hata kitanda na hata vyombo vya ndani. Nilijibana hela kidogo kidogo kisha nikanunua, lakini akatupa nguo tu, hata viatu vyangu hakunipa. Nilitoka nje nikaanza kulia, kisha nikarudi ndani nikasema, nisamehe mume wangu, nipo tayari kuwa mke wa pili, naomba unisaidie. Lakini walivyo na roho mbaya bila hata huruma, walivyo na roho mbaya bila hata huruma, walivuana nguo zao na kufanya tendo mbele ya macho yangu. Kile kitendo kiliniuma sana, ilibidi nirudi kukaa nje ya mlango, na kwa dharau yule dada akaanza kujitolesha sauti ili nijue bado wanaendelea kufanya lile tendo. Endelea mume wangu, nakupenda baby. Oh, hizi sauti zilijirudia kutoka kwa Lucy. Niliumia sana pale nje, nikatamani hata kuua, lakini itakuwa dhambi. Wazo likasema bora nijue, lakini naogopa maana natamani kuishi. Ndipo wazo la busara likanijia kwamba kumbuka, mume wako amelewa, subiri amalize kufanya uchafu wake, huenda atakusamehe. Nilisubiria pale nje kwa muda mrefu mpaka mvua ikaanza kunyesha. Frank, mume wangu, naomba unifungulie, nanyeshewa huku nje. Nani mume wako? Ondoka, mimi sikujui. Niliamua kunyanyua nguo zangu zikiwa zimeloa, huku na mimi pia nimenyeshewa. Kisha nikaanza kutembea ili nirudi nyumbani. Umbali ulikuwa mrefu, na kibaya zaidi Frank hakunipa hata 100, na hela yangu iliyokuwa kwenye kibubu chini ya kitanda sikuweza kuichukua, maana nilisukumwa nje na sikuweza kuingia ndani tena. Kutokana na umbali wa mpaka kufika kwetu, ilifika sehemu ilibidi nipumzike, na ubaya zaidi kulikuwa na kigiza. Kumbe pembeni kulikuwa na vijana wanacheza kamari huku wanavuta bangi. Kuna mmoja akaniona akawaita wenzake, walikuja pale. Wewe mdada, unajiamini vipi kukaa maskani kwetu mpaka muda huu? Naomba mnisamehe, nimepata matatizo, mume wangu kanifukuza, nipo naelekea kwetu, lakini nimechoka, ndio maana nikapumzika hapa. Basi hakuna shida, naamini utakuwa umechoka sana, njoo hapa pembeni tukupe japo maji. Nilifurahi, nikaona wema sana. Nilipofika pembeni nikasikia kwamba vua nguo haraka tukupe maji. Nikaanza kushika begi langu ili wasije kuninyang'anya. Ha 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 ha, unatubishia, walisema wale vijana, maana walikuwa wanne. Mmoja akachomoa kisu. Nikaona kuliko kufa bora niache. Kweli walinivua kisha wakanichangia wote wanne kimwili. Nilipatwa na maumivu. Kibaya zaidi wakaweka nguo yangu ya ndani mdomoni na kitambaa nilichokuwa nacho ili nisipige kelele. Maumivu niliyoyapata pale sikuwahi kuyapata tangu nizaliwe. Walinifanya niumie sana sehemu zangu za siri. Niliishiwa hata nguvu mpaka nikapoteza fahamu. Nilikuja kushtuka usiku nguo zangu zote zimechukuliwa. Nilibaki na kitambaa pamoja na nguo yangu ya ndani mdomoni. Nilivaa ile nguo kisha nikaanza kushindwa narejeaje nyumbani. Kipindi kunaanza kukucha, kuna wakaka wawili walikuwa wanapita. Moyo ulikataa kabisa kuwaita, lakini niliogopa jamii itanichukuliaje mchana ikiniona uchi. Hivyo nikataka kuwaomba msaada wanitafutie nguo. Niliwaita wakaja. Mmoja wao akasema, kaka, hii ndiyo mikosi, huyu atakuwa mshirikina ameanguka na ungo hapa, anatakiwa kufa, tuwaite binadamu wamuue. Mwenzake akajibu, hapana kaka, tazama dada wa watu wanalia, tungemuuliza kwanza ana tatizo gani. Niliwaeleza nilivyobakwa, ndipo mmoja wao akanifuatia nguo kisha wakanisaidia hela ya nauli. Aliyenipa hela alikuwa akiitwa Musa na yule mwenzake alikuwa akiitwa Samueli. Nilienda mpaka nyumbani nikiwa na maumivu makali sana. Wakati nakaribia na mazingira ya nyumbani, nilishangaa sana kukuta wanakijiji wengi pale. Niliposogea kwa mbele, nikakuta wengine wanalia. Ndipo nikauliza kuna nini? Watu wakaanza kulia tena sana. Kumbe mama na baba yangu walikuwa wamefariki, na kibaya zaidi wamefariki ndani ya siku moja. Usikose kufuatilia episodi ya pili ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua ya Liache Chozi Langu. Pia vile vile usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi hii pindi tu.